Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika interview waliofanyiwa Harmonize katika kituo kimoja cha habari, na aliweza kufunguka mambo mengi sana. Swali ambalo lilikuwa liko direct moja kwa moja kwa Harmonize ni kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na ABBY Chams, ambapo ABBY Chams inasemekana kwamba inaonekana yuko karibu sana na Harmonize na wengi wanaona kama wawili hawa wana mahusiano, yani wana mahusiano ya kimapenzi, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kufunguka mengi sana, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwamba Harmonize kitu hiki kinaonekana kumkera na ameweza kufunguka rasmi kitu gani ambacho kimeweza kuzungumzwa. Sasa Harmonize akazungumza kwamba yeye pamoja na ABBY Chams hawana mahusiano hata kidogo, na tunaona hata nikifuatilia katika upande wa media mbalimbali huwa anapenda kutoa credit kwa media ambazo zimekuwa zikinipa hizi habari, ambapo tunaona katika media moja Dafra wameweza kuposti hichi kitu, ukaona kabisa kwamba niweze kuletea hapa, ambapo yeye mwenyewe Harmonize ameweza kufunguka mengi sana, na yeye amesema kabisa kwamba wana ukaribu, ni project, ilikuwa ni project tu ya kazi na wala hamna chochote ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na ABBY Chams, au sio? Yani yeye pamoja na ABBY Chams, ambapo tunaona yeye ameweza kujibu kwamba yeye kuhusiana na ABBY Chams yani ni mtu na kaka yake, mtu na dada yake, na tunaona hata akitoka Marekani akienda wapi akienda wapi, maana yake ni kwamba hata familia yake ABBY Chams, ni familia ya ABBY Chams iko karibu sana na Harmonize. Sasa kutokana na baadhi ya watu kutoa maelezo mengi kuhusu ukaribu wa Harmonize na ABBY Chams, Harmonize ameweza kufunguka akizungumza chombo kimoja cha habari. Amesema yuko poa sana na Abby, hasa kwa jinsi anavyofanya muziki wake na kukiri ukaribu wao akiwa na familia yake. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba yani kwa namna moja ama nyingine hamna kinachoendelea kama wengi ambavyo wamekuwa wakizungumza, na tunaona aliweza kufanyiwa interview na Sky kama unavyojua, na Sky aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na kuna moja ama nyingine, lakini inaonyesha kabisa kwamba Harmonize yeye wala hana mahusiano yoyote na ABBY Chams. Tunaona unajua wasanii wengi wa Bongo wakiwa pamoja, wakiwa wanafanya kazi pamoja, wamekuwa wakihusishwa na mahusiano kwa wale ambao wamekuwa wakishirikiana nao. Yaani unakuta msanii kwa mfano Diamond alivyokuwa na Zuchu, tunaona mengi yameweza kuzungumzwa kwamba yeye ana mahusiano na Zuchu. Lakini kwa upande wa ABBY Chams inasemekana kwamba ni project. Cha kwanza ni project ambayo ya kumsaidia Abby kuweza kufika international. International kwa maana ya kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa ili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inabidi atafute artist ambaye pengine angeweza kusimama na Abby ili kuweza kumsaidia kumnyanyua na kuweza kumfikisha kule ambako anataka kufika. Na hii sio rahisi kwa sababu inabidi utafute artist ambaye kiukweli mwenye muonekano, mvuto na vitu kama hivi. Sifa hii yote anayo Harmonize, na tunaona kabla ya Me Too tunaona alishafanya kazi na ABBY Chams ile nyimbo ya Leave Me Alone, ambapo tunaona waliimba vizuri na kiukweli ilikuwa ni kazi yao ya kwanza. Lakini baada ya hapo tunaona amekutana tena katika kazi nyingine ya Me Too ambao tunaona wamekuwa wakifanya kazi pamoja, na kuna mmoja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba Harmonize wala hana noma. Na kingine ni kwamba ameonekana kumpa ABBY Chams nafasi ya kipekee kabisa kuweza kujipambania kwa namna moja ama nyingine inaonekana ABBY Chams ana nafasi ya kipekee kwa Harmonize, na ndio maana tunaona hata chemistry yao inaonekana kuwa watu wengi wanaitamani sana kuona wakiwa pamoja na hata kuwahusisha katika kimahusiano ya kimapenzi. Sasa unajua, kama unavyojua Bongo huwa wanapenda sana kiki za mitandao ambazo kwa namna moja ama nyingine Ndizo watu wanapenda sana kufuatilia. Sasa nikifuatilia vizuri katika akaunti ya ABBY CHAMS naona tunaona ameweza kupiga story mbalimbali na Harmonize. Sasa ngoja nikusomee comment. Nadhani nitakuwekea katika habari nyingine kuhusiana na hii video. Mmoja sema acha kutoa meno nje kwenye mapenzi ya watu. Haya, mwingine akasema samahani nyie mnatokea nchi gani? Haya, mwingine akasema kwamba samahani nyie mnatokea anyway, ila dunia inaenda kasi sana. Konde anaongea Kiingereza. Kama unafahamu kwamba Harmonize alikuwa bado hajua Kiingereza. Mwingine sema Abby anampenda Hamu mwenyewe. Mwingine sema kwamba cutest thing I watched it today. Mwingine sema oh, I love this chemistry on point. Love you guys. ABBY CHAMS na Harmonize. Mwingine sema good couple. Mwingine sema Harmonize hongera kwa Kiingereza kwa kuelewa anachoongea msichana huyo, kwamba nampa hongera ABBY CHAMS nani Harmonize kwa kuelewa anachokiongea au si, yani anampa hongera Harmonize kwa kuelewa anachokizungumza ABBY CHAMS. Mwingine sema kwamba unanimalizia bando. Mwingine sema yo I feel like you can make a good couple and stay low key about it, au sio? Manake wanaweza kufanya inaweza kawa a good couple, au sio? Inaweza kawa ni good couple lakini wakawa low key. Mwingine anasema hivi nyinyi mnajua tunatumia bando au sio? Najua tunatumia bando. Sema America worldwide bomboclat. Wazungu sijaelewa kitu. Mwingine akaja hapa akasema collab of the year. Najikuta nachekea sijaelewa chochote anazungumza nini. Alafu tunaoangalia haka ka video tupo wenyewe tunacheka. Haya, mwingine anasema kwamba desert ni jangwa jamani, au sio? Si ni jangwa jamani, au sio? Akiuliza desert si ni jangwa. Mwingine anasema kwamba sio desert ni desert. Kuna tofauti hapo. Jaribu kwenda hoteli za mitandao, kila chakula wanaleta dessert, ushamba utakutoka labda. Haya, mwingine anasema kwamba hiyo cheni unapumua vizuri, naona kama shingo inashuka sasa. Akimwambia Harmonize hiyo shingo ni kama inashuka baada ya kuvaa hiyo cheni. Mwingine anasema ngoja kwanza, huyo Slay Queen ndo anaandika vibaya hivyo, somo la English ilikuwa mtolo. Mwingine anasema kwamba love m see me smiling like mumu. Nimekumbuka ile clip. Mwingine anasema kwamba anyway, wanangu tutafute hela, ukiwa na mawe ndo kila kitu. Da mcheki mjomba Rajabu ana utema ung'enge na mtoto wa kishua, alafu hata hajasoma wala nini. Wakati si wengine tumebukua mpaka haya madigrii, lakini hatuwezi kutema ngeli kama hiyo. Yaani ukiwa na hela ngeli inakuja yenyewe tu, sababu hata watu wanaokuzunguka wengi wanakuwa ngeli tu. Hila hata ukiwa na degree lakini kama una hela ngeli inagoma kukaa mdomoni, sababu kila saa unazungukwa na akina Ashura kiu. Unadondosha maoni yako kisha na subscribe.